Elimu hii ina lengo la kutatua changamoto za wakati uliopo, wakati elimu ndani ya mfumo rasmi inalenga kutatua changamoto za muda mrefu au ni ya malengo ya muda mfupi. Sasa kupitia hii, na ndio maana vikundi mbalimbali vinakuwepo ili elimu ya watu wazima kwa kila eneo iweze kuguswa. Ndugu mgeni rasmi, katika mkoa wa Songwe umeendelea kusimamia programu mbalimbali za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kama sehemu ya utekelezaji, ambapo shughuli mbalimbali zimekuwa zikitekelezwa kama sehemu ya utekelezaji wa programu za elimu nje ya mfumo rasmi, za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Katika mkoa kuna jumla ya programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi 12 zenye jumla ya washiriki 32,333, wakiwemo wanaume 16,152 na wanawake 16,181. Mchanganuo huu unatupeleka kwenye programu ambazo zinasimamiwa moja kwa moja na sehemu ya elimu msingi na zile zinazosimamiwa na sehemu ya elimu sekondari. Lakini changamoto ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni bajeti finyu kwa ajili ya utekelezaji wa programu za elimu ya watu wazima ikiwa pamoja na honoraria. Utatuzi ni kuendelea kuwatumia walimu wachache walioko kufundisha na kuhimiza elimu ya watu wazima na vituo vya MEMKWA pamoja na IPOSA, lakini pia kuendelea kutenga bajeti kwa ajili ya programu za elimu ya watu wazima na kuipa umuhimu na uzito wa pekee kama ilivyo kwenye mfumo rasmi. Lakini changamoto ya mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni uelewa tofauti wa wasimamizi na watoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi katika kutekeleza shughuli za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Utatuzi ni kuendelea kuwajengea uwezo wasimamizi wa elimu ya watu wazima, ikiwepo kualika wadau wote katika kilele hiki kama ni mkakati wa watu wazima waweze kujua nini kinafanyika na wao wadau wanapaswa kufanya nini. Ndugu mgeni rasmi, kwa ujumla, ili kuwa na uelewa mpana wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, mamlaka na wadau wote wanapaswa kuwahusisha maafisa elimu watu wazima msingi na sekondari katika shughuli zote mtambuka zinazohusu elimu kwa watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi wa shule, ili kuwa na uelewa mpana na kuwa na takwimu sahihi za elimu ya watu wazima. Kama ulivyojionea leo namna gani elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ilivyopana, ila kwa sababu ya uelewa changamoto imekuwa ni changamoto, wengi tunakuwa hatuifahamu elimu ya watu wazima. Lakini pili, kila mamlaka na wadau iendelee kutoa elimu kwa jamii na kuhimiza watendaji wote wenye dhamana ya kusimamia elimu na wadau wote wa elimu kusimamia elimu yote kwa upana wake, kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari, lakini bila kuiacha elimu maalum, elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi na mafunzo ya ufundi stadi kwa ufanisi na manufaa ya wananchi, ikiwa ni pamoja na halmashauri zote kuongeza bajeti na kuendelea kuendesha shughuli za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ili kupambana na changamoto iliyopo kama nilivyosema, lakini pia kuhakikisha walioko shuleni wanafunzi wote hawakatishi masomo ili kutoipa mzigo serikali. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa unaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuboresha ujumuishi katika sekta ya elimu kwa misingi ya usawa na ubora endelevu wa taifa. Ifahamike kuwa elimu ya darasani ipo kwa ajili ya mipango na malengo ya muda mrefu, wakati elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ipo kwa ajili ya kukamilisha mipango na malengo ya muda mfupi ya sasa na kwa kutatua changamoto hizo.
Kama ulivyoona kwenye mabanda ambayo tumepitia, tumeona watu wanapata elimu hiyo katika sehemu mbalimbali, ukianzia katika vyuo vyetu vya ufundi vinavyotoa namna ya jamii inavyoweza kujiendeleza kiuchumi kwa kupata stadi za ujasiriamali, lakini ufundi, kuendelea kukabiliana na mazingira yetu ya kila siku, lakini kuyaboresha ili yawe ni maisha yanayolingana na wakati wa sasa. Lakini pia katika programu hii ya elimu watu wazima Tumeona jinsi wanafunzi wale ambao waliacha masomo yao kwa sababu mbalimbali wanavyoweza kuendelezwa vizuri ili waweze kufikia ndoto zao zile walizotaka kufikia katika kuendelea kielimu. Ni matarajio ya serikali kwamba elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi itaendelea kuimarishwa na kuweza kuwa na siku muhimu kama ya leo ya kukaa pamoja wadau wote tuone jinsi vijana wetu walioweza kudondoka katika mfumo rasmi, lakini wanavyoweza kuendelezwa kupitia elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Niwaombe wadau wote, tumejifunza pale kuhusu lishe. Lishe ni muhimu kwa makuzi ya watoto wetu, kwa maisha yetu sisi kama watu wazima. Wametuambia namna lishe ambayo inatakiwa, mlo kamili uweje, vitu gani vinatakiwa. Tuangalie maonesho haya ni sehemu ya kutufundisha. Tunajifunza kila wakati kama binadamu. Kwa hiyo leo ni sehemu mojawapo ya kupata elimu hiyo. Na mgeni rasmi, tunaamini kwamba wananchi wote waliotoka hapa wamepata somo kwa kupitia mabanda yetu, lakini kwa kupitia maonesho ambayo vijana wetu wameyatoa hapa. Ni elimu kubwa ambayo tunaendelea kuitoa na itaendelea kutolewa katika sherehe mbalimbali, lakini katika vikao mbalimbali elimu yetu ya watu wazima inatolewa. Na sasa hivi ni kipindi tunachoenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kupitia maelekezo na nyimbo zilizoimbwa hapa na vijana wetu, wametoa elimu pia kwa wananchi kuona kwamba ni wakati mzuri wa wao kushiriki vyema katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kwa kufuata maelekezo yatakayotolewa na serikali ili uweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, ni lazima tukajiandikishe kwenye daftari la makazi ili tuweze kupata viongozi wale watakaotusaidia kuleta maendeleo yetu sisi wenyewe na kuwa na mipango endelevu, ikiwa mojawapo ni hii elimu ya watu wazima, ili kuwa na watu wenye uelewa ambao watakuwa ni rahisi katika kufanikisha mipango mbalimbali ya maendeleo itakayokuwa imepangwa katika kijiji.
Mvitumie vikundi vya shule, vya mashule na klabu za mazingira kuwaelimisha wanajamii juu ya utunzaji wa mazingira na juu ya athari za kuharibu mazingira kwa kuchoma misitu. Vijana wetu wametuonesha, vijana wa shule wametuonesha jinsi ya uzimaji moto, lakini jinsi ya athari za moto na jinsi moto unavyoweza kuwashwa na vitu vingine zaidi ya kiberiti. Kwa hiyo wananchi, wanajamii, tutunze mazingira ili nayo mazingira yatutunze. Tupande miti na tusikate miti ovyo. Na nasisitiza mashuleni mjikite katika kutumia nishati safi ili kuepuka kuharibu mazingira. Pia nawasihi wananchi wote kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 kwa amani na utulivu na kutoa ushirikiano mkubwa hasa katika kipindi cha kujiandikisha. Hivyo nitoe rai kwa wananchi, mjiandikishe ili muweze kupiga kura ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 2024, ambayo itakuwa siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka 2024 25 yatafanyika halmashauri ya mji wa Tunduma. Hivyo natoa maelekezo halmashauri ya mji wa Tunduma ijiandae, ianze maandalizi mapema ili tuwe na maadhimisho yaliyofana. Mwisho, nitumie fursa hii kuwashukuru halmashauri ya wilaya ya Momba kwa kuandaa kilele cha maadhimisho haya kwa mwaka 2024. Ni maadhimisho yaliyofana. Lakini vile vile niwashukuru wadau wote wa ndani na nje ya mkoa wetu wa Songwe kwa maandalizi mazuri na ushirikiano mkubwa mliouonesha. Naomba muendelee na ushirikiano huo hata katika maadhimisho ya mwaka unaofuata. Pia nawapongeza wanafunzi na waendeshaji wa programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kwa kujitoa kwenu na kujitolea kwenye programu hizi. Kwa kweli mlichokifanya tumewaona, moyo wenu tumeuona wa kujitolea, na ninazidi kuwatia moyo, msikate tamaa. Elimu ni mapambano, na ni mapambano ya kuondoa ujinga. Hivyo mjisikie fahari kuwa sehemu ya programu hii. Mwisho kabisa nirejee ujumbe wa maadhimisho haya unaosema ujumuishi katika elimu bila ukomo kwa ujuzi, ustahimilivu, amani na maendeleo. Sasa natamka rasmi kuhitimisha maadhimisho haya na kuanza kufanya maandalizi ya maadhimisho kama haya mwakani.